Kwamba haipendezi kwa sababu kuna watu jamani, nadhani sote sisi tuko katika jamii wanakwenda mpaka India, China na nchi nyingine kuhangaikia kizazi. Wewe Mungu anakupa alafu unakifanyia kufuru. Kwa hili basi tungeomba sana. Kwanza tunalaani sisi kama wizara, tunalaani vitendo kama hivi vya watoto wachanga kutupwa. Kama ushajihisi humtaki, basi tunaomba tu mpeleke kwa sheha. Sheha ni sehemu ya serikali. Sheha atajua nini afanye. Lakini ukesha kwenda kumpeleka kwa sheha, basi wewe sema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo mtoto si wako tena, atakuwa ni mtoto wa serikali kwa sababu wewe humtaki. Lakini yule ambaye atatupa mtoto wake, tunaomba sana vyombo vya sheria vitusaidie katika kuona kwamba anapatikana. Lakini baada ya kupatikana, basi ile sheria tunasema kwamba ipo sheria ichukue mkondo wake, na tusije tukaambiwa kama huyu ni mwenda wazimu, kwa sababu nakumbuka mwaka juzi wa juzi, wakati hatuko kwenye wizara, alitupa mtoto karibu ya kufa Pemba, ndio tukaambiwa ile mama alikuwa ni mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu mbona hakuvua nguo akatembea barabarani uchi? Kama kweli alikuwa mwenda wazimu, ingawa kuna ugonjwa mwingine labda anajitokeza kwenye wakati wa kuzaa, lakini hakuwa mgonjwa huu, maana kazaa hospitali. Angezaa barabarani huko ungesema kweli alikuwa mgonjwa. Umezaa hospitali, madaktari wapo, ondoka wewe, mwache mtoto atashughulikiwa. Kwa hiyo tunaomba sana katika hili, tunalaani vitendo vya kutupwa vichanga ambapo kuna watu wanaohitaji kwa asilimia zaidi ya 100. Afu Mungu anakubariki unakwenda kumtelekeza. Tunakuomba tu, ukishajiona wewe tayari hutaki, nenda hospitali mapema, jifungue, jipeleke chooni, kimbia, acha mtoto. Serikali itamwona huyo mtoto na itamchukua.
Ni siku chache zimepita baada ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe Juma kuvikemea vitendo vya utelekezaji kwa watoto wachanga pindi tu mama anapojifungua mara baada ya kutokea kwa tukio hilo katika shehia ya Muungano. Lakini swala la kusikitisha, bado vitendo hivi vinaendelea katika maeneo mbalimbali ya miji ya Zanzibar. Kusema kweli ni tukio la kusikitisha na kuhuzunisha sana kwa baadhi ya kina mama kuwatelekeza watoto wao mara tu baada ya kujifungua. Tukio hilo limetokea katika maeneo ya Kwalinatu, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo mama mmoja ambaye hajajulikana mpaka sasa kumtelekeza mtoto mchanga wa kiume katika dampo, sehemu ya kuhifadhia taka, na kutoweka sehemu isiyojulikana. Wananchi wa maeneo hayo wamekemea sana tukio hilo na kusema kuwa sio kitendo cha kuungwana, kama anavyoeleza mara tu baada ya kushuhudia tukio hilo.
Tunahangaika kwa waganga, yeye ndio kufanya, yani yule wake labda tusimjue. Na kwa shia tena habari mumfikishie, mimi mtoto namtaka. Hatugai hatuna. Hatugai, mimi namtaka, sina mtoto.
Hii inaonekana kama kuhani ni tabia ama kama
Ndio kwanza. Hilo sio kwanza, hilo sio hajaletwa. Juzi ilitokea hapo juu, leo imekuja huku. Hapa banda hatari hapa. Kwa Mwembe Njugu pale. Katupa mtoto wa kiume mzima. Kwa hiyo sasa huu mchezo sasa hivi unataka kuendelea kufika mpaka huku.
unaiambia nini serikali?
Ichukue sheria na ije hapa mtaani itafute huyu mtu gani anafanya hivi. Kama ni hapa basi lazima damu haipotei, tutajua tu. Hayo ndio maoni yangu. Lakini mtoto
Tunafika hapa tunakuta kweli mtoto katupwa. Tunaangalia pale watu ndo wakaanza kujaa kuangalia kweli mtoto, tabidi kapigwe simu sheha akaitwa kwao. Akaenda kuitwa kwao sheha, akaja hapa, akaja na askari, ndo mtoto hapa katoa akasema sheha sijui achukuliwe sijui apelekwe hospitali. Maana wengine walikuwa wanasema mzima, wengine sijui kafa. Kwa maana sisi hatuna uhakika kama mzima au kafa. Kwa maana ndo mtoto kapelekwa hospitali, watoto wameona hapa tukio lilivyoendelea. Kwa maana hatujajua kama mtoto mzima au kafa. Lakini mimi nawashauri dada zangu, mama zangu, ili tukio yani sio vizuri walivyofanya. Kwa sababu ili tukio ili lasikitisha kweli yani, kwa sababu mtoto ndo kwanza yani ndo bado ndo kwanza anazaliwa. Woza ukishajua ushazaa, mpeleka peleka kwa nini vyoo vya yatima sijui ndo wapi huko upate kusaidiwa, au watu kibao wana shida na watoto wapelekeni walee. So mnakuja tufanya tukio kama hili hapa mwanangu da. Ile mimi hapa tangu nizaliwe ndo kwanza sasa hivi nilisikia hapa tukio lilione leo, yani kwa macho yangu ndo naliona leo. Sijawahi kuona mimi. Aha, maana huu ukatili ati. Aha.
Akizungumza kwa niaba ya sheha wa shehia, mjumbe wa sheha Zulfa Ramadhan Jecha amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi kuacha kufanya vitendo hivi vya kinyama katika jamii.
Kwamba kweli aliokotwa mtoto katika dubosho la taka. Alikuja wale waokota chupa wale, wakanatafuta chupa, Baada hapo akawa anatukana kwamba hawa wanawake kweli hawana adabu, wanaenda kuchukua mimba huko, wanajifungua alafu wanakuja kutupa katika. Sasa yeye alionekana kwamba anaropokwa, hakuonekana kwamba kile kitu kiko serious. Akawa anaita wale wenye bodaboda, akawa anamdharau pale. Baada hapo akaenda kuna fundi wa baskeli, akaenda akamwita, akamwambia humu mna mtoto. Kwa yule fundi wa baskeli kwenda pale kwenda kutoa, kweli mna mtoto, ndo akaanza kujaa watu. Ilikuwa ni mapande ya jioni kama saa 11. Alikuwa ndani ya fuko lake yule mtoto. Baada ya kuchukuliwa pale kupelekwa hospitali akafariki, lakini hakutimia yule mtoto. Alikuwa miezi 7. Ndo tukio likaendea kwa huko. Mtoto wa kiume. Lakini mpaka sasa hivi haijajulikana alotupa lile tukio wala alofanya lile tukio, maana watu walishtukizia tu katika dubosho la taka. Ikiwa mimi kama mjumbe wa sheha nilikuwepo na nikaona hilo tukio, na hivi nathibitisha kwamba kweli lilitokezea hilo tukio. Kwamba tuwe na moyo wa huruma kama sisi wanawake. Hata kama mwanamume anakutekeleza basi usifanye tukio kama hilo la kujifungua ukaenda kumtupa mtoto. Huwezi kujua nani atakayekusaidia, nani atakayekufaa. Angekuwa hamtaki angewapa japo watu, angemtafuta tu mtu au angempeleka kituo cha kulelea watoto. Yaani tusiwe na moyo wa ukatili wanawake, tujifikirie na sie pia ambapo unapojifungua unaumia.